Karibuni sana, usalimie tena. Kuna watu ambao wamejiunga nasi leo kupitia Rinazon Ministry pale YouTube na ndio wanakuona kwa mara ya kwanza. Tafadhali nitaomba uwasalimie pamoja na misa zako.
Hakika asante sana. Tunawasalimia nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Habari za jioni na karibuni tujifunze pamoja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kutupa kibali tena leo kuzungumza na watu wa Mungu. Karibuni na Mungu awabariki.
Amen. Karibu sana Mchungaji David Nkone. Tunataka utupeleke ile safari ambayo umetuandalia kwa siku ya leo.
Safari ipo, tumekwisha kuianza na tunaendelea.
Yes. Yes. Yes.
Moja katika mambo ambayo tunaendelea kujifunza hata sisi, wawili wanapokaa pamoja kwa umoja na kuwa mwili mmoja. Lakini pia ukiishi na mwanamke na hujui makusudi au madhumuni ya kuumbwa kwake, utashindwa kumtendea inavyostahili, na kwa misingi hiyo utapata ambacho hukustahili kupata, kwa sababu umekosea au umekosa kile kitu cha msingi ambacho hasa kwanza ni kujua madhumuni ya kuumbwa. Na madhumuni ya kuumbwa yanaendana, yanapatana pamoja na maumbile, na maumbile yanaenda pamoja na wajibu, yanaenda na wajibu. Na Mungu alikuwa na madhumuni mahususi kabisa katika kumuumba mwanamume na katika kumuumba mwanamke. Sasa yapo madhumuni kadhaa, leo tutazungumza moja tu. Mwanamume ameumbwa awe baba. Ya, awe baba. Na neno baba ni pana kidogo. Neno baba lina maana tano, maana ambazo ni za msingi sana kuzifahamu, kwa sababu hizo ndizo ambazo zinaonesha mwanamume anapaswa kuwa mtu wa namna gani. Mwanamume anapaswa kuwa baba, na akikosa sifa hizi anabaki kuwa mwanamume lakini hawi baba. Na ni hatari sana kuishi na mwanamume ambaye si baba, kwa maana ya tabia na hali yake. Baba kwanza, maana yake ni chanzo au chimbuko. Kwa nini anaitwa chanzo au chimbuko? Ni kwa sababu ndani ya mwanamume ndimo ambamo watoto wanakaa. Katika viuno vya mwanamume ndimo ambamo watoto wanaishi, wamo humo ndani yake. Kwa hiyo huko kwa mwanamke huko Mungu ametengeneza utaratibu mzuri sana. Ni mahali ambapo wanakuwa processed, mahali ambapo wanavalishwa miili, lakini watoto wanakaa ndani ya mwanamume. Na ndio maana mwanamume anapaswa kuwa makini sana, lakini tena mwanamume anapaswa kulindwa, kwa sababu yeye ndiye anatembea na watoto kote anakoenda nao, na kila anachokifanya popote alionao viunoni mwake wanashiriki na watakuja kuwa hivyo. Ndio maana huwa ni makini sana na ni muhimu sana mwanamume kulindwa sana sana sana. Katika kitabu cha Kutoka sura ile ya kwanza mstari wa 5 anasema na nafsi zile zote zilizotoka katika viuno vya Yakobo zilikuwa ni nafsi 70. Zilikuwa ni nafsi 70. Na huyo Yusufu alikuwa huko ndani ya Misri tangu hapo. Wanahesabu. Kwa hiyo ukisema nafsi unasema watoto. Kwa watoto wanakaa wakiwa ni soft copy, wakiwa ni software, wakiwa hawashikiki, wanaishi ndani ya viuno vya mwanamume. Ili waweze kushikika sasa, ndio wanawekwa ndani ya tumbo la uzazi la mwanamke kwa miezi 9, wanaweza sasa wakashikika na wanakuja duniani wakiwa wamevalishwa miili. Kwa hiyo yeye ni chanzo. Lakini pili, neno baba maana yake ni mpaji, na mpaji ni mtu anayetoa kitu kumpatia mwingine au apae wengine vitu. Mwanamume kimsingi kama baba katika familia na jamii kwa ujumla, ana wajibu wa kuwapatia mahitaji yote ya msingi watu wote walio katika uangalizi wake ndani ya familia na katika jamii. Yeye ni mpaji. Kwa hiyo ndio maana mwanamume akishindwa kujua kwamba yeye ni mpaji, mwanamume hapaswi kuwa mchoyo, kwa sababu maumbile yanamkatalia.
Kusudi la kuumbwa kwake inakataa. Yeye ni mpaji. Akiwa mchoyo basi hawi baba, anabakia kuwa mwanamume. Na mwanamume kwa kawaida akishindwa kutunza wale wa nyumbani mwake, hasa wale wa familia yake, anapata hasara kubwa sana, kwa sababu kama anamwamini Mungu na anategemea baada ya maisha haya kwamba ataenda mbinguni, Biblia inakataa. Biblia inakataa. Hawezi kwenda mbinguni, kwa sababu maandiko yanasema katika Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8, anasema lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Neno mtu maana yake ni mwanamume. Kwa hiyo kwa maneno mengine mstari huu ungesomeka kwamba lakini mwanamume yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani. Kwa hiyo kama ni mwamini anakuwa ameikana imani, na kuikana imani maana yake umemkana Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Alafu anakuwa mbaya kuliko mwanamume yoyote asiyeamini. Yaani unaenda kwa wasioamini unapitiliza, unaenda huko mbali zaidi. Lakini tena kusudi lingine la maana nyingine ya neno baba maana yake ni mtegemezaji, sustainer. Huyu ni mtegemezaji, huyu ni tegemeo. Maana yake yeye anatakiwa kuwategemeza wale anaowaangalia, walio katika uangalizi wake, awategemeze mpaka wafikie mahali ambapo wanaweza sasa wakajitegemea wenyewe, wakaendesha maisha yao wenyewe, na itategemea namna wanavyoweza kukopa na maisha. Kuna wengine atakaa nao kuwategemeza hata kama umri wao ni mkubwa sana.
Okay.
Ndio maana huwa hairuhusiwi, haipaswi, haikubaliki, haipo katika matumizi ya kibinadamu mwanamume kukimbia familia. Haipo katika matumizi. Na ndio maana unasikia maandiko katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 4 anasema, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Hasemi nanyi akina wanaume, anasema nanyi akina baba, kwa sababu baba ndiye anakuwa mlezi. Maana nyingine ya neno baba ni kinga. Kinga. Huyu anakuwa protector. Mwanamume kama baba amepewa wajibu wa kuwakinga wote walio katika familia na jamii kwa ujumla dhidi ya mabaya na dhidi ya wabaya, dhidi ya mabaya na dhidi ya wabaya. Sasa huyu kinga huyu badala ya kukinga wabaya na mabaya, akiwa mbaya yeye, basi hakuna kinachozuia watu wataharibikiwa zaidi. Yeye ana kazi hiyo. Na maana nyingine ya tano ya neno baba ni mtetezi. Mtetezi ni mtu anayetetea watu wanaodhulumiwa haki zao, na hii ndiyo wajibu unaoendana na maana ya neno baba. Baba ni mtetezi, kazi yake ni kutetea watu wanaodhulumiwa haki zao. Sasa kama wanaume wote wangekuwa baba, ina maana basi askari polisi, wanajeshi, mahakimu, wanasheria wangefanya kazi nzuri sana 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 ya kutetea haki za watu, haki za watu. Na ningewatia moyo wanaume wote kokote waliko wanaoweza kusikia maneno haya, hakikisha unakuwa baba, usiishie kuwa mwanamume. Baba maana yake ni mtetezi. Baba maana yake ni kinga. Baba maana yake ni chimbuko. Baba maana yake ni mpaji. Kwa misingi hiyo, mwanamume anakuwa ni kiongozi wa familia. Mahali mwanamume alipo, hawapaswi watu kuonewa au kunyanyaswa, hapaswi kabisa. Kwa hiyo mwanamume akinyanyasa watu anaacha kuwa baba, alafu anasalia kuwa mwanamume.
Na maandiko nashangaa sana katika ile Methali ya 28 mstari wa 16. Unapokuwa unaishi na mwanamume au kama unajiandaa kwenda kuishi na mwanamume katika ndoa, uanze kufahamu mambo haya. Uanze kufahamu mambo haya. Ni msingi sana.
Lakini wanaume wenyewe wanayafahamu hayo.
Hapo ndio pa kuwauliza. Nafikiri hapa katika Arizona ndipo ambapo tunapaswa kuwa tunaulizana ulizana hivi na wao wanaulizwa. Watuambie, labda wanaume walioko hapa wanaweza kutuambia.
Yeah, makofi kwao tafadhali. Nimejisikia kwamba hakika kama mwanaume akitambua hii nafasi yake, hata kabla mwanamke hajajua mwanaume anayeishi naye ana hizi sifa, duniani patakuwa ni mahali pazuri sana. Lakini swali langu kwa wanaume, do you know that? Unajua? Uko aware? Kuna kaka yangu mmoja ambaye anaonekana amependeza. Tafadhali naomba uweze kusogea hapa kidogo kwa ajili ya kumbukumbu. Yeah, usiangalie nyuma. Yes. Naomba uniambie unayajua haya? Yes, wewe. Nimeambiwa niulize wanaume walioko hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Kiukweli tunayajua mengine kwa kiasi, mengine kwa sana. Sasa swali jingine tutalijibu baadaye.
Unayajua mengine kiasi, mengine kwa sana. Naomba ile unayoyajua kiasi.
Kama aliyosema mchungaji hapa kwamba mimi ndio source, na ukiwa kama source lazima ujitahidi kufanya yale yanayokupasa, ikiwa ni pamoja kuwapeleka watoto kwenye ibada, kuwafundisha namna ya kuenenda kwa jamii na kuprovide vitu vingine ambavyo kama shule, ya chakula nyumbani na mambo mengine.
Nikitaka kukuuliza swali tu la kichokozi, wewe unajiona ni mwanaume ama ni baba?
Zote mbili.
Haya, makofi kwake. Eti Mchungaji David Nkone amejaribu kujibu?
Amejibu kama alivyojibu.
Amejibu kama alivyojibu. Unahisi unataka mtu mwingine tena wakati tunaendelea?
Ni wewe.
Ni mimi.
Kama kijana hivi ambaye bado kuoa na
Nataka kijana mdogo kabisa ambaye bado kuoa Anatarajia, yes.
anatarajia.
Ama binti anatarajia kuolewa. Tafadhali tunaye mtu wetu wa wewe nguvu za nini? Njoo, nguvu ya ibada. Tunataka tujue wewe utakuwa ni baba au ni mwanaume, na kama hujaoa unajihisi utakuwa baba ama utakuwa mwanaume? Tafadhali. Kwa sifa zile zilizoelezwa. Sogea huko vizuri.
Yes.
Kwa mtazamo wangu mimi na kwa jinsi ambavyo tunaendelea kujifunza, hakuna mwanaume aliyeumbwa duniani ambaye hatamani kuwa mwanaume, hatamani kuwa baba. Wote tunatamani. Mimi kabla sijaoa, na ndio maana niko hapa najifunza, natamani kuwa baba, natamani kuwa mwanaume.
Amen. Makofi kwake.
Oh, yes.
Haya yote tumeambiwa vitu vingi sana hapa kwamba mwanaume ni mlinzi na hakuna kitu kinampa mwanamke security kama kinampa mwanamke confidence kama akijua mume wake ni mlinzi wake. Kuna dada mzuri pale mrembo amevaa shati ya blue na miwani. Hebu njoo tuambie.
Yes.
Unafikiri ukiangalia jamii yetu unafikiri wanaume ni walinzi? Please. Naomba ufike hapa mbele tafadhali. Makofi kwake tafadhali. Unaangalia, labda nikuulize kwanza, umeolewa ama kama bado una mchumba?
Bado.
Bado eh? Lakini wakati unatamani sana ukiwa kwenye safari yako ya kuingia kwenye ndoa na ukiangalia jamii ambayo inakuzunguka, manake onekana ni binti ambaye at least una umri wa kutambua mazuri na mabaya na tabia mbalimbali. Ukiangalia wanaume tulionao katika jamii, unahisi ni walinzi?
Asilimia kubwa ni walinzi endapo watajitambua kusudi lao ni lipi. Lakini kwa mwanamume ambaye hatambui maana yeye kuwepo, maana yeye kuumbwa kwake, ni ngumu kuwa mlinzi na kusimama kwenye nafasi inayostahili.
Wewe ni binti ambaye hujaolewa lakini umekaa kwenye familia. Alivyokuwa anazungumza mtumishi wa Mungu Mchungaji David Nkone, na umekuwa kwenye familia, unahisi baba yako ni mume, baba yako ni baba ama ni mwanaume?
Baba yangu ni baba na ni mwanaume pia.
Haya, asante sana. Makofi kwao. Kuna mahali ambapo unaenda kumalizia kwenye familia yako labda wakati tukiwa tunaendelea. Mama David Nkone, hii ni Marriage Real Life Talk, tunaongea ukweli kabisa. Katika mazungumzo ambaye ameyazungumza Pastor David Nkone, ukimwangalia unafikiri ni mlinzi, mpaji, ni mlinzi, ni mpaji, anatunza familia, ni mtegemezaji? Tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe.
Anamwangalia kwanza, atunze kumbukumbu vizuri.
Mwangalie. Namshukuru Mungu katika kujifunza kila itwapo leo. Anaweza kufanya majukumu yake kama baba, kama mlinzi,
Makofi tafadhali. Si unafurahia mazuri ya mwingine kidogo? Anafanya majukumu yake kama baba, kama mlinzi.
anafanya kama baba, kwa sababu tumekuwa tukijifunza pale ambapo alikuwa hafanyi kutokana na kutafuta maarifa na kuyafanyia kazi, unakuta mtu anasimama kwenye nafasi yake.
Kwa hiyo kumbe kuna muda alikuwa hafanyi, alafu akapata maarifa. Hebu kidogo hapo.
Kuna kupata maarifa, kuna kutafuta maarifa. Mfano kama jinsi ya kutunza watoto, kuwalea. Unajua hamjawahi kuwa na watoto. Sasa usipotafuta maarifa, unaweza ukawa nao tu hapo, unajua mradi wa shibe wale, basi huna kitu cha ziada. Lakini ukijifunza, unatambua kwamba kuna kitu cha ziada cha kufanya kama baba kwa watoto, kwa maeneo yote hayo, kuwalinda, kuwatunza, kuwategemeza. Tafuta maarifa.
Makofi kwao tafadhali. Wanasema old is gold. Tunaye Mama Lekashingo ambaye ni mama mtu mzima humu ndani mwenye heshima zake. Tafadhali naomba nikukaribishe kwenye kile kiti uweze kuniambia katika maisha sasa hivi nasikia mabinti huko wanalalamika, yani mimi tangu nimeolewa mume wangu hajui hata anavaa nini, hajawahi kununulia hata handkerchief. Mambo ni mengi sana. Unafikiri ile hali ya wanaume kutunza, kulinda na kuwa wapaji kwa wake zao? Tafadhali makofi kwake wakati anakuja. Tunaendelea hivyo. Mwambie mwenzako tunaendelea hivyo, eh? Tuko katika Marriage Real Life Talk, na nikuambie tu kwa wewe ambao una swali lako na unataka kutuma na uko unatutizama kupitia YouTube ya Rinazon Ministry, unaweza ukatuma swali lako kupitia 0745 555 998, 0745 555 998. Hebu tuambie mtumishi wa Mungu, bado tuna mengi ya kuyasikia kutoka kwake, lakini ametuambia ili mwanaume ameumbwa kama baba. Wewe una uzoefu wa muda mrefu sana, hebu mpe mic kwanza tuambie baba yetu alikuwa mume ama alikuwa baba? Tuanzie hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maswali mengine yanakuwa kidogo magumu, lakini si mbaya pia mkajua historia kidogo kuhusu maisha, kwa sababu maisha ni safari. Mimi nilibahatika kukaa kwenye ndoa kwa miaka 12 tu, na katika hiyo miaka 12 Mungu alitujalia watoto watano.
na mume akaondoka. Lakini ukweli mpaka leo hii naweza nikasema kwamba mume wangu alikuwa ni mume, alikuwa ni baba. Yaani
Makofi kwake tafadhali.
namshukuru Mungu kwamba nilimpata na nikakaa naye kwa miaka ile 12. Amen.
Unafikiri vijana wa sasa hivi ni kitu gani wanachokipoteza kinachosababisha ndoa nyingi wanawake kuona waume zao si walinzi na wakati mwingine hawasimami zile nafasi za kulea familia? Baba wakati mwingine hajui ada inalipwaje, hajui kodi wakati mwingine alipwaje. Anasema wewe mwanamke kasome Mithali 31, unatakiwa uamke saa 11 uhudumiwe nyumbani kwako. Unafikiri kuna lipi la kuwaeleza vijana ambao wana ndoa za miaka 3, 2, 5?
Ninachoweza kusema ni kwamba maisha ya ndoa pasipo kuwa na Mungu katikati yenu, maisha yanakuwa ni magumu, kwa sababu hautajua mwelekeo. Na kama unataka kutafuta maarifa ya kujua namna ya kukaa katika ndoa, utayapata kwa vipindi kama hivi tunavyoendesha hapa. Lakini tunavyoona ni kwamba watu kweli wanasikia kuna hiki kinaendelea mahali fulani, lakini kusema niende ili niweze kujifunza, ili na mimi niweze kuwa na msimamo mzuri kwenye ndoa yangu, mara nyingi wanadharau tu. Vijana wa sasa hivi hawatamani kwamba wawe na msimamo mzuri katika ndoa zao. Kwa hiyo matokeo yake ndio jamii yetu tunavyoijua, tunavyoiona. Kila mmoja hapa anaweza akasema kwa kweli kuna mengi ambayo vijana wanahitaji kujifunza ili ndoa ziweze kuwa na msimamo mzuri.
Makofi kwake tafadhali wakati akiwa anatuacha. Asante sana, nashukuru sana. Makofi kwake tafadhali.
Asante sana.
Yes, tukipata wazee kama hawa, nataka tu nikuambie kwamba Marriage Real Life Talk, kwa wewe unatutizama live kupitia Rinazon Ministry, huku kuna dhahabu na wanasema wazee ni dhahabu. Hao ndio watu ambao tunajifunza mengi kutoka kwao. Mchungaji David, nadhani wewe unachunga kanisa na umechunga watu wengi sana.
Ndio.
Unafikiri kwa nini wanawake asilimia kubwa wa leo wanaona kwamba waume zao hawatunzi familia?
Wanaona hayo na ni kuna kelele kelele nyingi. Kuna kelele, lakini ukienda kufuatilia kujua hasa sababu kubwa kwa nini hao wanaume wanaishi namna hiyo, unaenda nyuma zaidi, unaenda nyuma, ukifika kwenye malezi unakuta kwa sababu huyu kijana wa kiume huyu hawezi kuja kuwa vile ambavyo hakufanywa, hawezi kuja kuwa vile ambavyo hakutengenezwa.
Yes.
Kwa unakuta shida inakuwa kule kwenye makuzi na malezi. Yeah.
Kwa shida ni makuzi na malezi.
Shida ni makuzi na malezi.
Labda niseme kitu kimoja. Kuna vijana wale wa kiume ambao wamepata bahati ya kwa sababu leo umezungumzia mwanaume. Wale vijana wa kiume ambao wamepata bahati ya tutazungumzia mwanamke.
Na tutazungumzia mwanamke vile vile. Yeah.
Yes, wale vijana wa kiume, swali hili moja twende kwa mwanamke. Wale vijana wa kiume ambao wameokoka, baadhi ambao pengine wameona majukumu ya kulea familia wanayachenga kwa namna fulani, huwa wanatujia na neno hili, simaanishi mume wangu. Mke mwema, Zaburi ya 31 kuanzia 10 pale. Kwa faida ya wewe unayetupata live kupitia Rinazon Ministry pale YouTube, naomba nisome japo kidogo.
Ndio.
Mke mwema ni nani aweze kumuona? Maanake kima chake chapita cha marijani, moyo wake mume humwamini, wala hata kosa kupata mapato, humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake, hutafuta sufi na kitani, hufanya kazi yake kwa mikono na kwa moyo.
Anafanana merikebu za biashara, huleta chakula kutoka mbali. Nakupa challenge wewe ambaye uko hapa ndani, lakini kwa unayetufuatilia kupitia Rinazon Ministry uweze kuisoma yote. Kwa hiyo ukishasomewa hii, unaonyeshwa kwamba mbona majukumu yote ni wewe mwanamke, kafanye biashara, katafute chakula na kila kitu. Hebu hiyo tuiweke vizuri kabla tujaenda kwa mwanamke. Kwa huyu mwanaume ambaye unasema ameumbwa kuwa baba na pengine kuna namna ambayo amepinda kutokana na malezi, lakini tunaamini kupitia hii talk show ya leo anaenda kurudi kwenye majukumu yake kama baba. Tafadhali.
Swala la kutunza familia ni jukumu la mwanamume.
Kutunza. Na ukisema kutunza unamaanisha nini?
Kutunza ndio maana ni jumla ya yote, habari ya mavazi, chakula, ulinzi na mahitaji yote ya mwili, nafsi na roho.
Jamani, kuna wanawake humu ndani? Mbona sisikii makofi? Ama mnasikitika nayo taarifa imekuja kwa kuchelewa?
Na ndio sababu maandiko yanasema asiyewatunza walio wake ameikana imani.
Ameikana imani. Yaani amemkana Kristo.
Tena ni mbaya kuliko hata asiyeamini. Kwa hiyo ndio utajua kwamba hapo anapozungumzia akimkumbusha tu mwenzi wake majukumu na ya kwake ameyafunika, maana yake yuko anakwepa majukumu, lakini hayakwepeki.
Kwa hiyo lazima atunze familia katika yote.
Ameumbwa kwa ajili ya hilo.
Tafadhali makofi kwake. Tunaelekea upande wa mwanamke, na sisi wanawake pia tunataka kusikia.
Mwanamke ameumbwa, moja katika madhumuni ni ili awe msaidizi. Yeye anakwenda kusaidia huyo kiongozi wa familia. Kwa hiyo yeye ni msaidizi wa kiongozi wa familia. Na kwa kawaida huwezi kwenda kusaidia anayekuzidi, na huwezi kwenda kusaidia mnayelingana. Huo sio msaada, itakuwa ni kushirikiana mlivyo navyo.
Au kusaidiwa.
Lakini msaidizi amepewa uwezo mkubwa sana wa kusaidia msaidiwa.
Wacha we. Makofi jamani. Oh, okay.
Kwa hiyo msaidiwa anapotaka kuleta watoto duniani anahitaji msaidizi. Msaidiwa anapotaka kutimiliza makusudi ya kuumbwa kwake anahitaji msaidizi. Na msaidizi anapokwenda kwa msaidiwa na hajui anaenda kusaidia, ndio maana unakuta mara nyingi sana hawa wanaokwenda kusaidia wanaenda kusaidiwa. Kwa hiyo msaidia na msaidiwa wakiishi pamoja wote ili wasaidiane, kwa maana ya wote wanakuwa ni wasaidiwa, ni moja kati ya vyanzo vikubwa sana vya kutokuelewana katika ndoa.
Oh.
Kwa sababu unamsikia huyu anataka kwenda kwa mtu ambaye ana kila kitu.
Oh. Hauna gari wa nini?
Hana gari wa kazi gani?
Hata Bwana hajaniambia.
Hana nyumba wa kazi gani?
Yaani naona kila nikiomba naona wingu.
Hana hela wa kazi gani? Kuna yeye anakwenda kusaidia, anakwenda kumsaidia. Na Mungu ameweka uwezo wote unaohitajika ndani ya mwanamke, uwezo wote wa kusaidia uko ndani ya mwanamke.
Wow.
Wote wa kusaidia. Na huu ni wajibu mkubwa sana. Unapokwenda kusaidia mtu mwenye majukumu makubwa, maana yake wewe unayekwenda kusaidia hadhi yako ni ya juu
Sure.
na uwezo wako ni wa juu sana. Huu ni wajibu mkubwa sana unaohitaji mtu mwenye uwezo mkubwa wa kuutekeleza. Kwenda kusaidia mwanamume, jambo kubwa sana, kubwa sana.
Yeah.
Sasa kwa heshima kubwa Mungu akampatia mwanamke hiyo nafasi, hiyo fursa, na akampatia uwezo. Ndio sababu unaona mwanamke hata muundo wake wa ubongo uko tofauti. Yeye mambo yote yanafanyika kwa wakati mmoja kwa pamoja. Integrated. Ni tofauti sana na mwanamume. Mwanamume Ubongo wake una vyumba vyumba twingi na kila kachumba kana shughuli yake. Kwa hiyo unakuta anaweza akasomea mifugo miaka 5, alafu baadaye anakuja kusomea kichwa miaka 5, anakuja baadaye anasomea miguu miaka 3, lakini mwanamke ana uwezo wa kusomea vitu vingi kwa wakati mmoja. Ndio maana akikaa mahali mwanamke huwa hawezi kukaa ametulia kabisa kabisa kama mwanaume. Hapana. Yeye wakati anapokuwa mahali, wakati huo huo anakuwa anafanya shughuli nyingi kwa wakati mmoja. Kwa wakati mmoja. Ni uwezo ambao amepewa.
Okay.
Sasa namkumbuka mtu mmoja amekuwa marehemu, mzee mmoja alijulikana kama William Golding, yeye ni Mwingereza, amekuwa ni mwandishi na mtunzi wa mashairi. Aliwahi kusema hivi, nafikiri wanawake ni wajinga ikiwa watajifanya wako sawa na wanaume. Pakapita tu sekunde kidogo, alafu akaendelea.
Mhm.
So umesikia kaukimya hivi
Mm.
Alafu akaendelea akasema, wao ni zaidi, wako juu na wamekuwa hivyo daima.
Mbona makofi yenyewe kama yananyapia nyapia kidogo?
Chochote unachompa mwanamke atakikuza na kukizidisha, kisha anakurudishia. Anakikuza, anakizalisha zaidi, halafu anakurudishia. Kwa kawaida huwa ukimpa mwanamke kitu hakai nacho, anakikuza, anakizalisha zaidi, anakurudishia. Kwa hiyo ukimpa neno analikuza, analizalisha, anakuwa maneno, anakurudishia. Ukimpa maneno anayakuza, yanakuwa mengi, anakurudishia kitabu. Ukimkoroga anakupeleka jehanamu kirahisi sana. Kwa hiyo unakuwa makini kwa sababu ni capacity aliyonayo. Ana uwezo mkubwa sana, uwezo mkubwa sana. Ndio maana wanaume wengine wameshindwa kukaa na kuishi na wake zao, kwa sababu mwanamke kimsingi ukimpa wazo anakupatia mradi. Usipojua namna utapata tu kila unachokipandikiza kwake. Ukimtukana yeye anakuletea hiyo, ukipeleka moja yeye anakuletea mengi zaidi, alafu yaliyokuzwa na kuzalishwa zaidi. Ni uwezo alionao, kwa sababu ndio maumbile yake, ndio maumbile yake.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mwanamke kwa asili ya maumbile yake, chochote unachompa ndicho ambacho atakurudishia, kikiwa kimekuzwa na kuzidishwa
Kwa hiyo ukimpa mazuri yatarudi hivyo, ukimpa mabaya yatarudi yamekuzwa, yamezidishwa.
kabisa. Namkumbuka katika mitume wa Yesu, Mtume Petro aliwahi kueleza jambo hili. Anawaambia wanaume wenzake baada ya kujifunza kwa Bwana Yesu, akasema kadhalika nanyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisichokuwa na nguvu. Sio chombo dhaifu, chombo kisichokuwa na nguvu. Unajua chombo kisichokuwa na nguvu ni tofauti sana na chombo dhaifu.
Okay.
Chombo kisichokuwa na nguvu ni kama hiyo microphone yako hiyo. Ukitupa chini tunaweza tukawa tumepoteza hizo 450,000 hizo.
Yeah, sure.
Unaona? Ya.
Mm.
Kwa hiyo unatunza kwa uangalifu. Na yeye ni hivyo hivyo. Kwa hiyo akizaa kila mwaka unaweza kukuta mashavu yameenda kufanya kikao na meno, na ukakuta maumbile yanasumbua. Kwa hiyo unakaa naye kwa akili. Unakaa naye kwa akili.
Jamani, makofi. Yes. Tuko katika Marriage Real Life Talk, na kwa wewe ambao unatufuatilia kupitia YouTube pale Rinazon Ministry, unaweza ukatuma swali lako lolote lile ulokuwa nalo kupitia nambari za simu 0745 555 998, 0745 995 998. Kwa hiyo mwanamke hivyo ndivyo ambavyo ameumbwa.
Tena unajua mwanamke yeye ndiye amepewa akili ya kufanya shughuli za ujasiriamali.
Oh.
Ndio. Ndio.
Ndio maana mwanamke akienda kufanya, unajua haya masoko, maduka makubwa yote haya ni kwa ajili ya wanawake.
Okay.
Ndio maana ni mara chache sana utamkuta mwanaume anaenda na mwanamke sokoni halafu akafurahia hiyo shughuli.
Okay.
Yeah. Na unaweza kupata, huwa inakuwaga kituko, kwa sababu mwanamke akifika sokoni anachokinunua lazima hoji muuzaji. Kwa hiyo kama ni cabbage anataka kujua zimelimwa wapi, dawa gani iliyonyunyizwa kuua wadudu nini.
Sure. Sure, sure.
Sasa mwanaume anasema unanunua ununui? Mambo gani ya kuuliza hayo? Na anamwambia lazima tuulize tujue. Kwa hiyo unakuta yeye ndiye mwenye uwezo, na mwanamke akiwa amekutana na machinga huwa pananoga sana, kwa sababu ana uwezo wa kubagain bei na huku hana mpango wa kununua.
Mm-hmm. Kutoka 80 mpaka 80,000 mpaka 5,000.
Wakashushana kabisa mpaka 5,000, afu baadaye anamwambia leta, anamwambia sikujiandaa. Na ukikasirika na kushangaa sana, kwa sababu amepewa capacity hiyo ya kubagain.
Mwanamke.
Yeye ndiye ana uwezo wa kubagain. Kama anauza utanunua pasina kukusudia, sababu ana uwezo mkubwa wa ushawishi.
Mchungaji David Nkone, kama mwanaume ana wajibu wa kufanya yale yote na akayafanya, sasa msaidizi kwa nini afanye?
Ndio. Msaidiwa kwa mujibu wa Muumba hana uwezo wa kufanya yote pasina kusaidiwa.
Mm-hmm.
Na yeye ndiye aliyesema si vema mtu huyo awe peke yake. Sasa ukimsikia Muumba anasema si vema, hakuna kabila, ukoo wala dhehebu linaloweza kusema ni vema.
Kuna wale wanaume wanasema mimi nimekuoa na nina uwezo wa kukutimizia kila kitu. Kwa hiyo cha kwanza tumeoana, achana na kazi na vitu vyote, kaa nyumbani, naweza kukutunza.
Kaa nyumbani kama kochi. Sasa
Yeah. Unafikiri hapo mgogoro unaweza kuanzia hapo?
unaweza kuwa ulianzia kabla ya hapo, hapo ndio mahali wameangukia, kwa sababu maandiko yanasema wawili ni bora kuliko mmoja, na wanapoenda kutafuta kwa wote wawili, ina maana ijara yao inakuwa kubwa zaidi.
Mm-hmm.
Sasa unaweza kukuta huyu anamfungia ndani mwenzake kwa sababu kwanza yeye mwenyewe hajiamini, halafu hawaamini watu wote duniani. Mahala salama anaona ni hapo nyumbani tu, kwa sababu haamini hata huyu akitoka atarudi salama. Anapokuwa haamini wote ni pamoja na huyu, na yeye haaminiwi. Anaambiwa kaa ndani. Sasa akikaa ndani, ina maana vile vyote ambavyo Mungu ameweka ndani kama potential vinavia, na vinapovia ndani atakuwa mharibifu humu ndani. Ndivyo inavyotokea.
Mtumishi wa Mungu Mchungaji Nkone, huyu mwanamke ambaye ndio msaidizi mwenye majukumu ya kuyafanya hayo, kwa nini nafika mahali kwanza niseme hili, mwanaume anaweza kaa amefanikiwa kwenye familia, wale ambao ni kina baba,
Unaposema kufanikiwa unataka kusemaje?
kufanikiwa kiuchumi labda, kwamba kwenye eneo la uchumi
Kwenye eneo la uchumi. Maana unaweza kukuta na uchumi mzuri lakini huku kwingine ni mbumbumbu wa hatari.
kafeli.
Ndio. Ndio.
Habari hazielezeki. Labda amefanikiwa kwenye eneo la uchumi, anasema nina hii gari, lakini ngoja nimnunulie mke wangu gari, napenda nimuone mke wangu akiwa anaendesha gari. Ikitokea upande mwanamke ndio amefanikiwa, alafu bahati mbaya yule msaidiwa, yule msaidizi ndio mwenye kipato zaidi ya yule msaidiwa, alafu gari ikanunuliwa sasa na yule mwanamke labda, au watoto akalipiwa ada na yule mwanamke, ama mambo mengi akafanywa na yule mwanamke kwa sababu pengine kipato chake kimezidi, lawama huwa nyingi. Yaani hata wakwe wakija na mashemeji, kwa baadhi ya familia, sio zote, wanajua kabisa shemeji yetu sio chochote, Dada yetu ndio analisha familia, huyu mkwe sio chochote, mwanangu ndio mwenye pesa hapa. Unafikiria wasaidizi tunakwama wapi?
Wasaidizi wanakwama kutoka kule kwenye malezi, kwa sababu msaidizi anatakiwa ajue yeye anaenda kusaidia, na huwezi kwenda kusaidia bila vitu vya kukusaidia kusaidia. Ndio maana mwanamke kukaa bila pesa sio maandiko, haikubaliki.
Okay.
Huwezi kwenda kusaidia na hela huna, haiwezekani.
Oh. Kwa hiyo ukitamani mtu mwenye kila kitu bado sio msaidizi.
Sio msaidizi.
Okay.
Ule mstari uliosoma wewe mwenyewe ule ndio unazungumza. Mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Okay.
Maana kima, value, dignity, bei yake inapita bei ya marijani.
Wow.
Marijani ni rubi, madini ya juu sana,
Makofi jamani kwa mke mwema. Yes.
pamoja na mambo mengine, lakini wala hatakosa kupata mapato.
Mke mwema huyu.
Kwa hiyo huwezi kwenda kusaidia wakati vitu vya kukusaidia kusaidia huna. Haiwezekani.
Yeah, sure.
Unaendaje shambani umeacha jembe nyumbani? Haiwezekani. Kwa hiyo katika malezi utakuta mara nyingi sana hatuwalei katika mazingira ya kuwatengeneza waende wakasaidie.
Yeah.
Ni kama tunawaandaa waende wakasaidiwe. Kwa hiyo unakuta mpaka sasa hivi duniani unakuta akiwezeshwa anaweza. Kumbe alishagawezeshwa na Mungu, anatakiwa sasa aweze.
Wow. Makofi jamani. Unafikiri kifanyike nini? Maanake kuna mahali ambako huyu mwanaume ambaye anatakiwa kuwa baba na huyu mwanamke anatakiwa kuwa msaidizi, kuna mahali pamekwama. Mwanamke anaona hapati ulinzi, lakini mwanaume anaona kwamba nilitegemea nikikuoa nitapata relief, lakini ni stress. Unakuta huingizi hata 100, lakini mwanaume akija yale maneno yamekuwa duplicated. Anakutana na kundi la maneno. Unafikiri nani wenye wajibu wa kuandaa hawa watu kutoka utotoni? Ni kanisa? Ni wazazi? Ama ni shule? Kama ni wazazi, kuna watoto ambao wanakaa boarding toka wadogo mpaka wanamaliza vyuo vikuu. Nani mwenye wajibu hapa wa kutengeneza hii misingi?
Yaani duniani kote mwenye wajibu kulingana na Muumba ni mzazi.
Okay.
Shule hailei na haitalea. Kanisa halilei wala halitalea, halina wajibu. Kwa sababu kanisa ni hiyo familia. Kwa hiyo familia au wazazi ndio wana wajibu wa kumlea. Ndio maana anasema hivi, na unasikia huu mstari Methali anasema sura ile ya 6 mstari wa 22 anasema mlee, hasemi leeni, mlee mtoto katika njia impasayo. Anaposema mlee, ukienda kwenye pronoun ya hiyo lugha ya Kiebrania utakuta anayeambiwa ni mwanaume. Kwa sababu katika maandiko hakuna mahala popote mwanamke ni mlezi. Mwanamke sio mlezi, mwanamke ni msaidizi wa mlezi. Mlezi ni mwanamume, na ndiye anayeanza kulea, anayekaa na watoto kabla hawajaja duniani. Ndio maana mahala pote ambapo panazungumzia malezi, ukisikia mwanamke ametajwa kwenye malezi, maana yake ni mjane. Hajawa mjane, yeye sio mlezi, isipokuwa ni msaidizi wa mlezi.
Wow. Kwa nini mtoto akiharibikiwa inakuwa ni mzigo kwa mama yake, ama mtoto mpumbavu ni mzigo kwa mama yake? Kwa nini isiwe baba?
Ni kwa sababu anayekaa na watoto kwa muda mrefu baada ya kuwa amezaliwa ni mama.
Okay.
Kwa hiyo ukikaa wewe unayekaa na mzigo, basi unakuwa ni mzigo wako.
Mabibi na mabwana ambao mnaendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel ya Rinazon Ministry. Hii ni Marriage Real Life Talk, sehemu ambayo ukweli na uhalisia wa masuala mazito mbalimbali ya ndoa yanajadiliwa. Unaweza ukatuma swali lako pale kwenye YouTube pale ambao unatufuatilia live na tukatoa swali lako likajibiwa. Lakini humu ndani ya ukumbi ni wakati wenu. Hebu makofi tafadhali.
Nataka nione mikono ya watu mbalimbali mkiuliza maswali ili kwamba tuweze kuendelea kusonga mbele. Jamani, wanawake nataka swali. Maswali tafadhali. Wasaidizi tafadhali. Vijana, wanaume, naombeni tuandae maswali. Swali la kwanza tafadhali. Yes, karibu. Anarudi tena kwa mara nyingine. Makofi kwake tafadhali. Ukiwa unauliza swali unafika hapa ili kwamba tuweze kuweka kumbukumbu yetu vizuri. Tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru mwalimu anagusa sehemu nyingi sana ambazo zinahusiana na masuala ya ndoa na malezi na mambo mengi. Lakini nilikuwa na swali moja kwenye kipengele chukua amekimalizia hapa. Umemuuliza kidogo hapa ni kama imenitoka. Lakini swali la kwamba mwanamke yeye anakuwa ni msaidizi na mwanamume ndo msaidiwa. Sasa hebu yeye atufafanulie wakati anaingia kwenye ndoa kwake yeye aliwezaje kuiconnect hiyo mpaka sasa hivi wamefika kwenye umri huo wa ndoa yao.
Makofi tafadhali. Mtumishi wa Mungu, how do you connected?
Mwaka mmoja kabla sijaoa, baba yangu amefanyika msaada mkubwa sana kwangu. Kwa sababu niliwahi kueleza siku moja kwamba yeye amekuwa na utaratibu, alikuwa na utaratibu wa kuwa na siku maalum ya kukaa na mtoto mmoja. Hiyo siku inaitwa siku yako.
Okay.
Kwa hiyo mtakula pamoja, mtaongea, ninyi wawili tu. Wengine wote wanakuwa huko kwenye jamii, lakini ninyi wawili tu, na mnakuwa wawili tu. Mtazungumza, mtaelezana, mtalaumiana. Lakini hapo ndipo ambapo unapewa maelekezo na unaambiwa utakapotaka kuoa utujulishe ili tukupatie kwanza mambo ya msingi ya kufahamu. Kwa hiyo baba amefanyika msingi mkubwa sana sana kabisa. Lakini tena wamekuwepo marafiki ambao walitangulia katika ndoa mapema, nao wakafanyika msaada. Na nimepata neema ya kuwasikiliza watu wengine kwa vitabu walivyoandika, nao wakafanyika msaada. Kwa hiyo naingia kwenye ndoa angalau kuna kanuru fulani. Sasa kale kanuru unakuwa kachochea kaendelee kuangaza zaidi. Usipokachochea kanazimika. Kwa sababu kadiri kunavyokucha ndivyo kadiri mambo yanakuja. Hamjawahi kuwa na mtoto, mtoto akija anakuwa katikati yenu, mahitaji yanakuwa mengi, mnakimbizana na hamjawahi kujua namna ya kulala tongo macho na hivi mambo hayo yanaingia humo ndani. Kwa hiyo tunakuwa tunajifunza hatua kwa hatua. Sasa hiyo ule moyo wa kujifunza na kutamani kujua na kutamani kuishi unaojifunza yametusaidia na kutufikisha hapa tulipofika.
Naamini umejibiwa sawia. Makofi kwake tafadhali. Unayetufuatilia kupitia pale YouTube Rinazon Ministry, je, una moyo wa kujifunza? Kama una moyo wa kujifunza, nataka tu nikuambie kwamba Marriage Real Life Talk ni sehemu ambayo utajifunza na kujifunza na kujifunza. Endelea kusubscribe, lakini pia kila Jumanne hakikisha unakuwa nasi kuanzia saa 1 kamili za jioni katika madhahabu haya ambayo tunayapata kutoka kwa watu mbalimbali ambao Mungu amewapaka mafuta, lakini pia wana experience za kutosha. Swali jingine tafadhali. Yes. Makofi kwake. Wow.
Asante, nashukuru sana kwa mwezeshaji wetu siku ya leo. Mimi nina swali kwa mama, kwa sababu sijui yeye aliingiaje kwenye ndoa, lakini tumejengwa kuona kwamba Ukiingia kwenye ndoa, mama ndio mwenye jukumu kubwa la malezi. Swali la kwanza, je, hukuona kwamba sasa baba anachukua majukumu yako? Mbili, uliwezaje kuchukuliana na hiyo hali?
Wow, makofi kwake. Majibu tafadhali. Naomba urudie swali Ana.
Swali langu linasema, kama alivyoongea mchungaji David Nkone kwamba jukumu la malezi ni la baba, na mimi mwenyewe nimeshangaa kabisa, leo ndio nimesikia. Sasa namuuliza mama, hakupata shida? Make tulivyolelewa katika makuzi yetu tunajua mama ndio anayewajibika kulea watoto. Na hata andiko lile linasema mtoto mpumbavu ni mzigo kwa mamaye, mwenye hekima ni fahari kwa babaye. Kwa hiyo na swali langu kwa mama ni hili, je, hakupata shida alipoingia kwenye ndoa na kuona sasa baba anachukua majukumu yake? Na kama alipata shida alichukulianaje na hilo? Asante.
Aha, kwa maana ya pale kwenye ulezi. Mtumishi wa Mungu David Nkone yupo kwenye malezi, yuko busy analea. Hukuona kama vile mbona kama majukumu yangu yanaporwa? Manake na kitchen party nazo Ana amekumbusha. Ya, wewe mwanamke utafanya hiki, utafanya kile, utafanya kile. Hebu tuambie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye malezi sikuona kama naingia kwenye majukumu yangu, kwa sababu mimi kama msaidizi na sehemu yangu kama mama, kama tulivyoona wajibu wa mama. Mimi nilikuwa nafanya yale ya mama kwa sehemu yangu. Ninakaa na mtoto muda mrefu, wakati mwingine yeye hayupo. Haya mambo mahitaji ya msingi haya, atakula mtoto ameoga, unaangalia kwa kusaidiana na msaidiwa. Tangu watoto wakiwa wadogo, unakwenda nao kulingana na umri. Kuna mengine utahitaji kuripoti wakati mwingine ili msaidiane kuwasaidia pamoja. Sijui kama nimejibu.
Tena kwa kuongezea na swali umeuliza vizuri sana, kwa sababu watu wao wanachanganya, wanafikiri malezi ni kukaa na mtoto kwa muda mrefu.
Kubadilisha pampers, kunywisha uji.
Ile sio malezi. Malezi maana yake ni kutoa matunzo, kutoa mafunzo na kurithisha tabia na maadili. Malezi ni kutoa matunzo, kutoa mafunzo na kurithisha tabia na maadili.
Jamani, makofi. Baba ajue mtoto kala nini, maziwa yapo yameisha haya, hela hii hapa kachukue maziwa. Hapo msaidizi nao unaandaa nondo zako. Swali jingine tafadhali. Yes, karibu. Labda nikuulize, umeoa?
Ndio, nimeoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi na swali moja tu nauliza kwa niaba ya vijana wenzangu kama mimi. Mchungaji, nimeelewa sana juu ya habari ya kuwa baba na habari ya mwanamke kusimama kama msaidizi. Sasa niko na swali moja. Ni namna gani kijana akajua kwamba huyu ni msaidizi, sio mwanamke tu? Maana unapotaka kuoa unakutana na wanawake wengi wamevaa wigi, wamevaa nguo za aina mbalimbali. Utajuaje kama huyu ni msaidizi? Ni jambo ambalo gumu sana. Sasa baba nielekeze, labda kama ni jambo la kiroho kwa sisi ambao tuko kanisani, labda tu ni jambo ambalo Roho Mtakatifu anatufunulia. Je, kwa wale ambao wanakuwa hawapo katika mambo ya kiroho, watu ambao labda ni wanadini zingine, wenyewe watatumia namna gani? Ni jambo la kiroho au ni jambo la kimwili? Na kama jambo la kimwili utaangalia nini? Kwa sababu wanawake wako wengi, lakini yupi ni msaidizi? Wako wanawake wengi, lakini yupi ni msaidizi? Kwa hiyo namna gani utajua kama ni jambo la kiroho? Kwa Mkristo sisi tunasema Roho Mtakatifu atasema na wewe. Je, yule kama ni jambo la kiroho, yule mwenye dini nyingine atajuaje? Yes.
Atajua kwa sababu mtawatambua kwa matendo yao.
Sure.
Mtawatambua kwa matendo yao.
Ndoa sio ajali kwamba pap tayari. Ndoa huwa ni mchakato mpaka uingie kwenye ndoa. Utajua wazazi, utajua kwao, utasikia majirani, utasikia marafiki, utasikia ndugu zako watakwambia wewe mwangalifu, kwani tunakwambia tu wewe mwangalifu. Kwa hiyo utakuwa unasikia, kwa sababu huyu haishi hewani, anaishi katika jamii. Kwa hiyo anafahamika. Kama ni aina ile ambayo unazungumza si msaidizi, anaweza kwenda kuwa msumbufu. Anajulikana hata kabla hajaenda katika mji, anafahamika. Na kuna vijana wengine wa kiume na yeye ametoka huku ambako hakuwa ameandaliwa kuwa baba. Sasa huyu hakuandaliwa kuwa baba, anapoenda kuishi na ambaye siye msaidizi, moto wake unaweza kuishia tu hapo kwenye honeymoon, alafu wanaishana, alafu basi. Na nyingine ndio unakuta inakuwa ni shida ya muda mrefu sana, kwa sababu hakuna namna utakuwa katika ndoa vile ambavyo hukuandaliwa kuwa. Muhimu sana, mtawatambua kwa matendo yao.
Haya, kama hajaandaliwa vizuri na kakutana ambaye hajaandaliwa, shida huanzia hapo. Maneno ya Mungu yanasema si vyema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ndoa haitakiwi na ajali, haitakiwi iwe ajali. Unapataje wa kufanana nawe?
Kwanza neno kufanana ni pana kidogo. Kufanana maana yake ni kufanana. Lazima awe ni mwanadamu mwenzako, moja. Lakini pili, lazima awe na roho kama wewe.
Okay.
Lakini tatu, ni lazima afanane na ulichobebeshwa na Mungu.
Oho.
Kwa sababu kama kusudi la Mungu katika maisha yako wewe ni kuja kuwa kiongozi wa nchi, basi huyu lazima afanane na hicho ambacho umebebeshwa wewe.
Kwa hiyo sio kwamba tuwe wote wafupi, wote weupe.
Kazi hapo sio rangi.
Wala vimo.
Hizo ni decorations tu za Mungu.
Okay.
Lakini kilichomo ndani yenu ndicho kitu cha msingi. Kwa sababu rangi yake huwa haishughuliki kupika. Unajua haitengenezi chakula. Rangi yake ni rangi ya ngozi tu ambayo nayo inatakiwa kuwa inatunzwa. Na hata kama inatunzwa unakuta huwa inachakaa tu, inachakaa.
Yeah.
Lakini cha msingi sana wanafanana vitu vingi sana humo ndani. Lazima awe na roho, lazima awe ni mwanadamu mwenzake. Yeah, lazima awe na vitu ambavyo binadamu anapaswa kuwa navyo. Ana mahitaji kama alivyo nayo mahitaji huyo mwenzi wake.
Cha kushangaza zaidi, mimi binafsi sijawahi kupataga hili jibu vizuri. Naona kwamba Mungu hapendi watu waachane, lakini naona hata watumishi wa Mungu ukiwaangalia kimataifa wanaachana na anaoa ndoa ya pili, wanaachana na anaoa ndoa ya tatu, na kama vile ni sawa. Labda unaweza ukatusaidia ukatufafanulia imeandikwa wapi au mwongozo uko vipi? Kwanza kwenye uhusiano ambao umevunjika, watu wanaumizana, wafanye nini? Na je, swala la kuachana limesimama vipi kwa uelewa wako, ama unaweza ukatuasa leo? Asante.
Asante sana. Kwa hao wanaoumizana ni kutafuta sababu, kwa sababu mpaka kuumizana kuna namna unaweza kukuta. Unajua, nilikutana na kesi moja, huyu kaka wakati mama yake akiwa amembeba ujauzito, waligombana na baba ya mtoto. Kwa hiyo yule mama akadhamiria kuitoa hiyo mimba, ikashindikana. Kwa hiyo akazaliwa. Sasa akizaliwa na wakati alikuwa ameshakusudiwa kuuawa, huyu kijana wa kiume mapenzi kwa mama yake hayatakuwepo. Na asiposaidiwa huo uchungu au hilo jeraha likapona, atakapooa mke itakuwa ngumu namna ya kuishi naye, kwa sababu aliyemjeruhi ni mwanamke. Kwa hiyo ni lazima asaidiwe. Sasa kunapokuwa na violence, lazima kutafuta kwanza kujua mzizi. Ukiwasikiliza ndio utajua ni nini shida. Hiyo ni moja. Lakini pili, kuhusu swala la kuachana, mtazamo wangu mimi sina mtazamo, mtazamo ni wa Muumba, na Muumba alishaweka mtazamo kama ulivyosema, anachukia kuachana. Na ukishasikia Mungu amesema anachukia kuachana, inakaaga hivyo hivyo, haina tume, haina warsha, haina semina, haina nini, yani inakaaga tu hivyo hivyo. Sasa kama kuna wanaoitwa watumishi wa Mungu afu wanaachana, hao ndio wa kuwauliza sasa, wakupatie mstari na wametoa wapi hiyo waliofanya. Yeah.
Asante sana. Nikukumbushe tu kwamba leo ni siku ya Jumanne na tunaendelea kumshukuru Mungu kwamba Jumanne hii pia ya leo ni Jumanne ya pili ya mtumishi wa Mungu Mchungaji David Nkone pamoja na mke wake na mke wake Joyce Doris, yes, Doroth David Nkone, na wameweza kutubariki sana.
Dorothy. Dorothy. Dorothy, yeah. Yeah.
Kwa kuhitimisha, maneno matatu machache kwako mtumishi wa Mungu mchungaji pamoja na mama, wote mtuhitimishie hapo. Kuna watu wanaona kwamba wachungaji wametusuluhisha, imeshindikana. Wazazi imeshindikana. Tumeenda kwa mchungaji imeshindikana. Na kuna mwingine anaenda mbali zaidi anasema nimeenda kwa mchungaji, mchungaji ananiambia we mwanamke ni mkorofi sana, toka unaolewa nisha kuona we ni tatizo. Kwa hiyo tayari kishaona kwamba kumbe yeye ni tatizo. Kwa hiyo watu wamefika, wako kwenye crossroad na wanahisi kwamba ndoa sio mahali salama sana kwao, wanataka kuachana. Mungu anachukia kuachana. Mtumishi wa Mungu mchungaji David Nkone amesema hakuna semina, vikao wala washa wala tamasha la kujadili kuhusu kuachana, manake Mungu ameweka full stop. Japo maneno machache ya kuhitimisha.
Mtume Paulo alisema hivi, kama wanaachana basi kila mtu akae kama alivyo.
Oh.
Huyu asiolewe wala yule asioe. La sivyo wapatane na warudiane.
Kwa sababu unaachana leo, kesho kutwa unatuletea kadi za kitchen party.
Hao ndio wa kuuliza sasa wanatoa wapi.
Mama, unalea mabinti wengi na pengine unapata challenges mbalimbali. Unajua mama mchungaji, yule mwanaume namwacha tu hata kama unaona ni mtu mzuri. Hebu niambie, zungumza na mabinti wapo kwenye ndoa miaka 2, 3, 4, 5. Kuna mwingine Jumamosi tu wanaingia kwenye ndoa.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli changamoto imekuwa kubwa, na niseme heka heka zimekuwa nyingi kwenye ndoa, hizi ndoa changa. Unakuta mtu sasa mimi namwacha, naona kama siwezi kuendelea, lakini ukichunguza mara nyingine hata yale ambayo yanawafanya waachane sio yale, yani
Uzito.
hayana uzito wa kufanya mpaka wafikie hatua hiyo ya kuachana. Muda niwatie moyo wasikimbilie kwenye kuachana.
Amen.
Changamoto zipo, kaeni pamoja, mzungumze, lakini vile vile kuomba Mungu ambaye ni mwanzilishi wa ndoa kuwasaidia kutatua yale ambayo mnapitia. Hayo ndio naweza kusema.
Makofi kwake tafadhali. Waswahili wanasema ukiona mwanaume amefanikiwa ujue nyuma kuna mwanamke ana akili. Na tunathibitisha kabisa mama yetu Dorothy David Nkone ana hekima. Miaka yote ya ndoa ni kwa sababu ya hekima nyingi alizozitumia, na wote ni mashahidi kwamba kazi ya Mungu ambayo imefanywa na mtumishi wa Mungu David Nkone ina alama hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa kusema hayo, tafadhali mabibi na mabwana, tusimame wote tupige makofi wakati nikiwaruhusu wakiwa wanaondoka mahali hapa. Hii ni ndoa ya mfano, wengi wanakuja kuchota hapa, wengi wamebarikiwa na watu hawa, Nasi tumebarikiwa. Hakika tunaamini kabisa kwamba Rinazon Ministry ni yetu sote, na hapa ni mahali ambapo sisi sote wanandoa tunapata nafasi ya kujifunza na kujifunza na kujifunza zaidi. Na kwa wewe ambaye uko mikoani, hauko Dar es Salaam, unaweza kuendelea kutufuatilia kupitia pale kwenye YouTube channel, unatupata vilivyo. Na mafundisho sehemu ya kwanza na ya pili ya mtumishi wa Mungu David Nkonde, na siku ya uzinduzi alizungumza mambo mazuri na mazito sana, unayapata pale kwenye ile YouTube channel ya Rinazon Ministry. Endelea kusubscribe na kusubscribe zaidi. Tukutane tena siku ya Jumanne. Rinazon Ministry ni yetu sote.